Neema ya kusimama tena mahali hapa. Tunasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zake. Tunasema asante kwa ajili yako. Tunasema asante kwa ajili ya leadership ya hii ministry, ili ambao tunaweza kusimama na kusongesha hii kazi. Mungu aendelee kubariki maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. By the grace of God, leo nimekuletea jambo lingine tofauti ambayo tulianza kuanzia hii mwezi, tukasema our topic of this year, sorry, of this month is Christ in us, the hope of glory. And by the grace of God, I make you to understand that the meaning of that glory, why was hidden, ilikuwa imefichwa kwa wakati wa zamani, for the past ages, and kwa wakati huu imekuwa manifest. And last Sunday, I have speak about the manifestation of the God glory in our life. How that glory inakuwa inatumika in our life. So to be understand kama we are a dwelling place of God. So tuko hatutafuti that glory in material things, hatutafuti that glory kwa magari, kwa nini? But hiyo glory is inside us. Hiyo glory inatuongoza, hiyo glory iko ndani yetu. So pale popote tunaenda, we carry that glory. And tulimaliza kuongea kusema the purpose of God to live in us is to give us victory, to give us in life, to make us the government, his government. So ili tupate kuishi maisha ya furaha. And to be understand that the church is a mystery. Is a mystery ambayo ilikuwa hidden. Now it's not hidden because Apostle Paul ametufunulia in the epistle. Tunaelewa kama we are the body of Christ and we are the dwelling place of the Holy Spirit. Or the divinity is in us. Hallelujah. So now, by the grace of God, we go to understand that glory. That glory ambayo iko ndani yetu. That glory iko ndani yetu imetupatia which ability. Hallelujah. The glory who is in us imetupatia ability gani? Imetupatia uwezo gani? Imetupatia nguvu gani? Bwana Yesu asifiwe. So tutaenda kusoma in the book of Ephesians 1:20 up to 23. Because Christ lives in you, because that you are the dwelling of God present, that glory imepatia which ability, imepatia which capacity, imepatia nini? So you can just say, I am the Christ is me in me, the hope of glory. Imepatia nini? Hallelujah. So today we got to understand that ability in us in Jesus' name. The book of Ephesians 1, verse 20 up to 23. The Bible says, He extended when on was Christ from the dead and seated him at his right hand and in the heaven realms, far above all ruler and authority, power and dominion, and every name that is invoked not only in this present age, but also in the one to come. And God placed all things under his feet and appointed him to be head over everything for the church, which is a body, the fullness of him who fills everything in every way. The fullness of everything in every way, the word of God. Hallelujah. The Bible says he extended when he was Christ from the dead and seated him in his right hand and in the heaven realms, far above all powers, authority, dominion. And God So far above all power, dominion. Verse 22, the Bible says, and God placed all things under his feet and appointed him to be the head over everything for the church, which is the body. He gave Christ everything. He gave Christ all things. He made Christ seated. Amefanya Kristo, amepatia kila kitu, amempatia kila uwezo na amemketisha yeye ambayo ni kichwa ya kanisa, yeye ambayo kichwa ya kanisa. The times the Bible said the body, the body inamaanisha kuna ni mwili. Hallelujah. Ni mwili. It's not a spirit. The spirit don't have a body. It's in Christ kukaa yake kwa mkono ya kulia ya Mungu, amekaa like a person. Amekaa kama mwanadamu. They represent, ana represent man in this earth. Christ amekaa kwa mkono ya Bwana ya Baba, ana represent the church who is in the body. It mean ana represent mimi na wewe. Christ kukaa huko kwa mkono ya kiume ya Baba, ana represent wewe ambaye ni believer. Ana kurepresent wewe kwa sababu the body, the spirit can ana body. The spirit ana body. Ni kitu ambayo huwezi ona, ni kitu ambayo huwezi gusa. So Christ ameketi. Kwa nini Christ ameketi? Yeye ambaye ni kichwa ya that body, ili wewe ambayo uko katika hiyo body ukuwe na the same ability kama yeye. Hallelujah. And Christ kukupatia mamlaka. Biblia inasema the Father rose him, amemwinua far above all power, all authority, all dominion, and amekaa kwa mkono ya kuume. Mkono ya kuume inamaanisha the office of authority, the office of authority of the Father, and give him the name who is above all names, the office, the authority above all names, above all power, who is the head of the church. And alipompatia kanisa hiyo authority, the Bible tells us in it, if you read verse 22, and God placed all things under his feet, under his feet, and appointed him to be the head over everything for the church, for the church, which is his body. For the church, kwa ajili ya kanisa ambayo ni mwili yake. Yeye ni kichwa, authority iko kwa kanisa. Kama yeye ni kichwa, mamlaka iko kwa kanisa, mamlaka iko kwa mkono yako, under his feet. Kama yeye ni kichwa, the feet itakuwa wapi? Kwa body, miguu itakuwa chini. Hallelujah. Is me the authority ame hand over kwa mimi na wewe. So wakati ambayo wewe uko ndani ya Kristo, tunaenda slowly slowly ili upate ku understand. God, as the Bible say, everything for the church is the body, the fullness of him who fills everything. It means Christ in you amekuja kujaza vitu vyote. The fullness of the power of God is in you. Yeye ni kichwa, but ame hand over that authority in the church. Ame hand over that power in the church, who is his body.
The mystery ambayo ilikuwa ije, ilikuwa mimi na wewe tukae and tupate kuona maadui wetu under our feet.
Yes.
Leo tunaenda kusoma vizuri vizuri tupate kuunderstand that elements ambao Christ ametupatia, ame over under our feet. The Bible says Mungu amekuketisha wapi? Far above. And wakati tulisoma in the book of Isaiah 66, the Bible says, nyumba gani ambayo mnanijengea? Sisi kwa kaa kwa temple, sisi kaa katika nyumba imejengwa katika mwanadamu. Nimekuja kukaa ndani yako. Imekuja Christ amekuja kukaa ndani yako far. Amekufanya na wewe uketi. Anapokaa ndani yako unakaa ndani yake.
Amen.
Is in you, you are in he.
Amen.
If I live, it's not me I live, but Christ lives in me.
Amen.
Because Christ lives in you, the power is in you.
Amen.
And because Christ is in the right hand, the height of the hand of the authority, you are also in that hand.
Yes.
Umekaa pia katika hiyo mkono. So wakati ambayo Mungu akaniambia, wakati ambayo the people don't understand hivyo vitu vidogo vidogo, shetani ataendelea kukunyanyasa na kukuonyesha kama hujaketi. Mungu akaniambia, understand the meaning of sit first. Let us read in the book of Psalm 110 verse 1 to 2 tupate kuelewa. Zaburi 110, 110 verse mstari wake wa kwanza mpaka 2. 110 verse 1 up to 2. The Bible says, the Lord said to my Lord, sit at my right hand until I make. The Lord said to my Lord, sit in my right hand until I make your enemy at your footstool for your feet. Chini ya miguu yako, kama jinsi ambayo nakanyaga hii carpet. Kanda. Verse 2. The Lord will extend your mighty scepter from Zion, saying, rule in the midst of your enemy, the word of God. That is the prophecy of Christ ambayo Daudi alikuwa anatoa. Ndio maana tumetoka kusoma hapo katika the book of Ephesians, tumeona jinsi ambayo Christ ameketi after he could defeat the enemy, after he was, the Bible says after he was, not before he was, after he was, because Christ come to represent a man. Christ come to take the place of the man. Come take to place to take your place. Wewe, mimi na wewe tuko na uwezo ya kutimiza the law. And Christ come to defeat the law. Akatimiza law, akadefeat death, akadefeat kazi ya shetani. And the Bible says after him to war, and after to war from the dead, not before. After kumaliza the things alikuja kufanya. After to come and give you, took your place. After to come, take the enemy, you don't have anything. I already pay a ransom. After he come, now the Bible says alipomaliza akaenda mbele ya akapresent maisha yako, akajitolea kama sadaka iliyo hai, akalipa gharama. Now the Father akamwambia nini? Sit. The Lord said to my Lord, sit in my right hand until I put your enemy. It's not until again, because we are already. Haiko tena kitu itafanyika, tayari iko ishafanyika ndani ya Kristo.
Amen.
And the Bible tells us Christ alifanya haya yote ili akufanye nini? Kuachia the child who is in the body.
Amen.
Is in the body of his body, Ni mwili yake. Sasa mwili, yeye ni kichwa, na yeye ni kwa sababu ni kichwa, amepatia mamlaka kwa kanisa. Kristo atakuja kufanyia chochote tena. He lives in you so that that presence give you victory above the power of enemy. He give you his status ya kuwa righteous, ya kukuwa mwenye haki, ili upate kufanya nini? Upate kuongoza, upate kutawala kazi ya shetani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma in the book of Luke 4 verse 6, utaona how the enemy before his death, burial and resurrection, utaona how the enemy alikuwa anamwambia Yesu, akamwambia the world is for me, ukiniabudu nitafanya nini? Nitakupatia hii dunia yote. Akamwambia ukiniabudu, the world iko ya shetani, ilikuwa ya shetani. Everything ambayo shetani alikuwa anaongoza why? Because dhambi ilikuwa inatawala katika dunia. Because the power of dhambi ilipokuwa inatawala, shetani akamwambia shetani nani kwa Yesu, hii dunia yote ni yangu, nisha take over, nishachukua control. Kwa sababu ya gani? Mwanadamu alikuwa tayari amekuwa separate na Mungu. Mwanadamu alikuwa tayari mbali na Mungu. Mwanadamu alikuwa tayari ametoka katika position ambayo Mungu alikuwa amemwandalia. So Christ come in this world kurudisha mwanadamu katika mpangilio ya Mungu, katika the plan of God. Ndio maana unaona Biblia inasema, Daudi akasema, sit in my right hand until I give your enemy under, I put your enemy under your feet. Which is that enemy? Is the power of darkness. Take hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali tukae tukatae distraction. The Bible tells us the times ambayo adui akamwonyesha Kristo, akamwambia kaa, akamwambia unipatie, unisujudie ili nipatie, nitapatia dunia. The Bible tells us wakati ambayo Yesu alivyokuja akamwambia shetani, akamwambia dunia yote tayari iko katika mkono wangu, na kwa sababu iko katika mkono wangu, ukiniabudu na mimi nitakupatia. Kwa sababu the first Adam alifail, akampatia shetani apate ku hand over, apate kuchukua control ya nini? Ya ulimwengu. Kumbe Mungu aliumba ulimwengu kwa ajili ya mwanadamu. And the Bible tells us Christ come because of sin ilivyoingia ikampatia shetani nafasi ya kutawala mwanadamu. Sin ikaseparate mwanadamu na Mungu, na Mungu, shetani akachukua control in the life of man, in the life of in the world, akachukua control. Na alipochukua control, mwanadamu akakuwa chini ya utumwa ya shetani, akakuwa chini ya utumwa ya giza, akakuwa chini ya utumwa ya rulers, power, authority. And the Bible tells us, sit in the right hand, on my right hand until I put your enemy under your foot. I put your enemy. Which enemy? The enemy who ambaye alikuwa take control ya mwanadamu, I take control ya man, I take over, I take every area in this world. Yesu Kristo alikataa kumwabudu shetani because alijua the mission ambayo nimekuja nayo ili nipate kutoa mwanadamu katika hiyo hali, katika hiyo mateso, katika hiyo position. Nikianza kucompromise nao, mwanadamu atafikia hiyo kiwango. Na hiyo kiwango ilikuwa nini? The Was Christ. Alipomuoa akampatia mamlaka yote, na hiyo mamlaka Yesu Kristo akaandofa kwa kanisa, mamlaka ambayo kilikuwa kimepotea, mamlaka ambayo kilikuwa kimeisha, far above powers, rulers, authority and dominion. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So Apostle Paul akaendelea kusema, akasema vita vyetu si ya damu na nyama, bali tunapambana kinyume na nguvu kazi ya shetani, kinyume na nguvu za giza, kinyume na powers, ruler and dominion. Kwa sababu gani? Because the things ambayo imefanya mwanadamu akuwe under the control of darkness, he was that things, was that powers, was rulers, was authority, his dominion. So the power of the enemy katika maisha ya mwanadamu ilikuwa na control. Ndio maana ukisoma in the book of ukisoma katika kitabu cha Mika 7:7, Mika akasema nini? Akasema usifurahie adui yangu kwa sababu nimekaa. Alikaa kwa darkness. Mwenye amekaa kwa darkness, amekaa chini, nini na mcontrol? Nguvu za giza. Mwenye amekaa kwa darkness, nini na mcontrol? The power of the enemy. Mwenye amekaa chini kwa darkness, nini na mcontrol? Is the ruler, is the power of authority. But now Christ amekuja kututoa katika hiyo status ambayo tulikuwa tumekaa kwa darkness. Ametupatia uzima yake, ametupatia maisha yake far above powers, authority and dominion. Hallelujah. Akatupatia hiyo mamlaka, akatutoa katika position ambayo tulikuwa tumeketi kwa darkness. Now we are seated in Christ. Now we are in Him, far above power, authority and dominion. Hallelujah. Let us read in the book of Ephesians 3 verse 6 up to 8. Ephesians 3 verse 6 up to 8. The Bible says, I read in the name of the Lord Jesus. This mystery is that through the gospel, the Gentiles as I together with Israel, member together of one body, and share together in the promise in Christ Jesus, become a servant of this gospel by the gift of God grace, given me through the working of his power. All that I am the least in the least. For all the Lord of people of this grace was given me to preach to the Gentiles the boundless riches of Christ. The boundless riches of Christ. That now is the statement of Apostle Paul. Akaanza kusema hiyo mystery ilikuwa ili watu wakuwe mwili moja. Mwili moja ni nini? The power ambayo ilikuwa ndani ya Kristo iwe pia ndani yako. And where Christ sit, mimi na wewe tumeketi. Where Christ sit, mimi na wewe tumekaa. Apostle Paul akasema vita vyetu si vya damu na nyama, bali tunapambana juu ya nini? Tutasoma katika the book of Ephesians 16 up to 12. The Bible tells us Ephesians 16 up to 12, ili upate kujua kwa nini Christ amekuweka far above power, authority and dominion, na ameweka hiyo power, your enemy, that power, the power of darkness under your feet. Wakati ambao nilikuwa na meditate, the Holy Spirit made me to understand. Wakati Mika alikuwa anaongea, I was seated in the darkness. Now Christ is my salvation. Now Christ, now I wait for the salvation. The salvation of the Lord will come. Which salvation ambayo Apostle Paul anasema ilikuwa mystery ambayo sisi Magentile tulikuwa tumeketi under the power of the control of the enemy. So by Christ we are made alive. So tumekaa pamoja naye. Acha tusome. The Bible tells us, finally be strong in the Lord and his mighty power. Put in the full armor of God so that you can take your stand against the devil. Chains. For our struggle is not against flesh and blood, but against the ruler, against authority, against the power, and this dark world, and against, sorry, and dark world, and against the spiritual forces of evil in the heaven realms, the word of God. Hizo power, the power, the ruler, the authority, the dominion, yote ilikuwa against man. Ndio maana the Bible says our battle is not against flesh and blood, against the ruler, the power of darkness, that is the enemy ambayo Kristo alikuja kuweka under our feet. That is the enemy Christ alikuja kuweka under our powers. That is the enemy Christ alikuja kuweka under our authority. That's the enemy ambayo Christ alikuja apate kuwa defeat on your behalf. That's the enemy ambayo Christ alikuja. Ndio maana Biblia inasema Christ Mungu akampatia kila kitu na akamweka juu ya hiyo power. It means your authority is above that power. Lebosakayandaba is above that power. The Bible tells us, Jesus, God tell them, sorry, David starts to prophesy. He says, sit in my right hand until I put your enemy under your foot. And the Bible tells us, God was Christ. He put everything under his feet, far above powers, authority, and dominion. And he gave the church who is in body and put everything under the control of the church, which was the enemy of the church. The church of Christ is not the building, is a man. It's you. And who was the enemy of the church, that body, is the ruler, power, authority, dominion, the power of the enemy. Ambayo ilikuwa na control na rule man, ilikuwa na rule the world. Ndio maana shetani alimwambia Kristo, uniabudu ili nikupatie powers. That power is until now in the world. In a control the world. In a work in the world. And the Bible tells us Christ hand over the authority to the church. Now Christ lives in you. Not only is just only you. Upate kwa nini ama upate kufurahia hiyo kenye unaishi ambayo iko under the influence of the enemy. But you partner now kutembea kukataa, because everything is under you. The feet of his body is the church. The feet of his body is you. The feet of the body is me and you. He is the head. Yeye ni kichwa. So leo tunataka kujua that emphasis of the ruler, the power, the authority ilikuwa inatumika katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana nimekwambia kaa chini, nyamaza, because shetani wakati mwingine anapenda mahubiri zingine ili upate hapa upate kujua siri zake. Atakuja kukudistract, kuweka katika vitu havifai. Vitu vingine pitisha, angalia kwa macho, pita upate kujua the ruler, the power of the darkness nini inatumika aje katika maisha ya mwanadamu, ili Kristo asiache Mungu mzima asije tukufie kwa bure bila hatia. No, because alikuwa anajua hiyo vitu vilikuwa against you, na ilikuwa inazuia mema yako, vilikuwa inazuia furaha yako, ilikuwa inazuia baraka zako. Inakuja ina operate aje? And today we want to see how the ruler ina operate, powers ina operate, the kingdom of darkness ina operate, the authority and the principality ina operate katika maisha ya mtu. Katika hiyo that few minutes, ukielewa utajua kama wewe uko under the influence of the power, the darkness, ama uko katika nguvu, uko katika the influence of Christ.
Jua leo, kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo ameketi, inamaanisha Kristo ameketi, lazima wewe pia umeketi, utembee juu ya hizo vitu. Kwa nini utembee juu ya hiyo? Kama inatembea juu yako inamaanisha bado uko in the darkness. Because only in the darkness about the enemy can be under you. But if you are in Christ, you are now above him. In only the other darkness, you are uko under the power of darkness. Kwa sababu kama tuseme for example, Jeje amekaa chini, mimi nikuje nimkanyange, ana uwezo ya kuongea? Hawezi ongea because ako chini ya utawala yangu. Lakini Jeje amekikuwa hapa juu, amefanya nini? Ameniongoza. Sasa wewe nini imekuongoza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apostle Paul akasema we don't fight against flesh and blood, against mwanadamu, against mtu. We fight against the power, authority and dominion ambayo iko katika the spiritual realm. But Christ gives you that authority. You are now above. You cannot command. Akasema tunang'ang'ana. He have already give you authority. Lazima understand hiyo authority, hizo rula, hiyo power Biblia inataja ina operate aje katika the life of people in the church, in the world. So Christ have hand over in your hand. Hallelujah.
Amen.
Number one, we start to speak about dominion. Which is the meaning of dominion? How dominion ina operate? Kama uko na Bible andika. Iko important katika maisha yako. Kama tutamaliza leo, tutaendelea next Sunday. Akasema tunapigana, tunapambana. And Christ give you, amekuweka juu far away above ruler, powers, authority. Tunataka kuunderstand that authority, that power, that dominion ina operate je in the life of people, katika maisha ya mtu. Authority katika Kiebrania Greek inasema archas. And if you understand that authority, that principality, that powers, walikuwa malaika ambayo walikuwa mbinguni. Na kwa sababu walikuwa malaika, Mungu aliumba malaika wapate kutumikia mwanadamu. Because of the fall of man, au malaika wakakuwa maadui zako, wakufrustrate, wakufanye wewe uteseke, uishi katika maisha mengine, usahau Mungu. Lakini waliumbwa kwa ajili yako ili wakutumikie. Now Christ amekuja, he made his step our representation on in the earth, in the right hand. Ametupatia hiyo ofisi pamoja nawe, lakini bado hujaelewa, bado hujaelewa, bado hujaelewa why Christ live in you.
Yes.
Bado righteousness, bado hujaelewa ambayo kwa nini Yesu Kristo alikataa kuabudu shetani kwa vyeo, kwa maisha, kwa ajili yako. Bado hujaelewa kwa nini Kristo alikubali apigwe mawe, avalishwe hiyo taji ya miiba. Bado hujaelewa, bado hujaelewa why alikuwa uchi msalabani. Bado hujaelewa, bado hujaelewa kwa nini alizikwa mpaka wakasema tuweke soja asifufuke. Hujaelewa bado, bado hujaelewa tu. Akaambia wafuasi wake, lazima niende nikutumie Roho Mtakatifu ifanye nini ndani yako, ikusaidie tu kunena baba shekelelebo. No, bado hujaelewa. Itakuja kukupatia ili upate kununua nyumba, no, kupatia maisha yake.
amekufa. Hiyo ni spirit. And Christ give you, but hujaelewa. And because hujaelewa, nataka nikueleweshe. Ili nikuelewesha, utajua why Christ give you that capacity, to that privilege to live inside you. Christ is me, the hope of glory. Which glory? Which hope? Inamaanisha hukuwa na matumaini ya kuona utukufu wote katika maisha yako, ya kuona mema katika maisha yako. But it's come in your life to give you some hope, to give you some life, to give you some ukuwe na matumaini. Leo unatembea unajijua niko under the niko kwa mkono mzuri, niko place mzuri, niko natumika in the realms ambayo iko above the things. Ndio maana Biblia inasema huko kwa dunia liki, you are not in this for this world, au kwa ajili ya hii dunia. Why? Because our battle is not against the flesh, in the spiritual realms. Unaweza ua mtu, unaweza maliza mtu, nasema huyu amenimaliza. The spirit behind that person ndio amemtuma akuchukie, akuue, akumalize. All things. Ndio maana Christ give you the power to overcome that things.
Yes.
Ndio maana akasema tusitembee kimwili, tutembee kiroho. Wakati ingine Roho Mtakatifu akaniambia the things of this world ni ya muda, but Paulo Biblia inatuambia tukue na upendo, tuweke affection yetu in the things of the spirit. Why? Haina mwanzo wala mwisho.
Yes.
And you are seated in the right hand. Mtu amekaa inamaanisha amepumzika.
Yes.
Mtu amekaa amemaanisha ang'ang'ani tena. Mtu ameketi inamaanisha hatumii nguvu tena.
Yes.
Sasa Yesu Kristo amekaa. Who is the head? Wewe ni body, inamaanisha umeketi. To rule above what? The power of darkness ambayo Kristo amepatia mamlaka. Let us understand dominion. Dominion against dominion. Dominion is mean archos. They have authority over nation. Wanaongoza mataifa, wanatawala mataifa, wanaongoza. Ukiona ukienda katika taifa moja, ama tuseme ukikuwa for example Congo, unaona watu wanakuwa na mtindo mmoja ya kuvaa. Ukikuja Kenya wako tu na mtindo yao ya kubehave. Ukienda Australia, they have some there is the authority who rule this nation, anafanya watu wa behave kwa hiyo character.
Yes.
The rule of a nation, ila nation kuna authority. Ndio maana unaweza kuja katika nchi unapata unaanza kubehave like nchi. Mtu alikuwa Nairobi vizuri, akienda Amerika anakuwa kama Amerika, anasema anaanza kuongea yo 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 yo, unashangaa yo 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 imetoka. That influences inamuaffect bila yeye kutumia nguvu. Now we are in Christ, meaning that our faith is the life of Christ.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema in the book of Romans 8, don't conform, sorry, 12, don't conform in this world, but to be renewed. The world iko na mtindo, don't conform. Why? Because the dominion wana control the world. And the maker wanataka kufanya watu wakuwe conform like them. Wanaacha watu wakuwe conform kwa mtindo moja. Sahii kutembea uchi hakuna kitu. Sahii kutembea tumetoka Amerika, hata tukitembea na panti hivi hakuna kashida. Wana control, hakuna tena aibu. Who made that? The dominion. Christ now puts you off, so you cannot be conformed, but be renewed by your mind, by the mind of Christ, the life of Christ, to be affected by that life.
Amen.
Don't be conformed. Christ puts you over. Hallelujah.
Amen.
Amekuweka juu ya hula. Dominion. Dominion ina control. So kama wewe ni Mkristo, hautaconform kama watu wote, hautaishi kama watu wote wanaishi, hautaongea yo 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 kama ukienda Amerika, hautaanza kukata nywele yako kwa sababu tunakata side moja. You be conformed according to the word of God.
Amen.
You be conformed according to the Spirit of Christ who is in you.
Amen.
You be conformed according to the life of Christ.
Amen.
Don't be conformed.
Yes.
Why Christ gives you the authority? Christ is me, the hope of glory, the hope of his life, the hope of his divinity, the hope of his power.
Amen. Yes.
The capacity of God is in you to overcome those things.
Yes.
Kwa sababu watu wote, hey, hii masiku unajua watu wote hii masiku watu wote wanafanya sijui wanatembea half naked. Hata mimi nikitembea half naked there's nothing. Aujui ni 21 century. It's our age, it's our age. Sisi ni vijana tunatembea hivi. You don't know you are already under the power of God of dominion. Watu wote age, age, which age? Don't be conformed. Don't be conformed. Hii masiku watu wote ili wapate, vijana wanatembea wanaweka mapanti, wanashukisha machozi hapa, sasa wanatembea hivi. Ya, inaona he mzee mazee sijui mazee mzee ya do cho cho go go ni sasa wewe ni Mkristo unakuwa na jo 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 jo, hauna ta language ya Mkristo ndani yako, hauna ta lugha ya Mkristo ndani yako, ushakuwa under the influence of the devil mpaka shetani akucheka mtu wangu. Don't be conformed. Don't be conformed. Don't be conformed. Mtu alikuwa Nairobi mzuri, akipanda tu ndege, akifika Australia, Amerika ndo sisemi. Kesho yake anaanza na Madrid. Alikuwa hapo mzuri, Madrid anakuwa tu kichwa ta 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 ta. Unajiuliza ni nini? Amekumba na hiyo spirit. But if you have the life of Christ in you, you can never be conformed.
Amen.
That is the purpose of Christ, to give you his authority above dominion. Our flesh, our battle is not against flesh and blood, but against the power, the authority in darkness. Nataka kupeana ya tu, kisa ingine tutaendelea next Sunday, our times yetu imepita. Tumeongea against dominion, now tunataka kuongea authority. Authority. Authority is mean exousia. Exousia is a power. The power behind. The power behind. Many person wako chini ya influence fulani ambao wajui. Because of that power. Ambao unaona tu kiti na kuvuta. Angalia, kuna mtu wengine unasikia tu kuna kitu na kuvuta ya kufanya kitu kingine. Unataka kuacha hiyo kitu lakini una vijana yote, wamama wote, kila mtu kuna power, influence wote. Is that power ambayo ina control your life Lazima waibe, waongee uongo, wafanye ufisadi. The power you control the life of people. Unafikia huwezi fanya, lakini wewe mwenyewe unajikuta unafanya, nimefanyaje? It's not you, you are be controlling. Exousia, the exousia is power. That authority of the power, the darkness is now under you in a control. President akisema hapa watu wote wasikuje kanisani, kila mtu atakaa. Nini nasindikiza hiyo masemo is the power behind the authority. And Christ gives you that power in the spirit. I give you power to walk against. The purpose of Christ to live in you is not you to drink milk. It's not you to ukae tu hivi. No, you see things in your life, unaona ni kawaida. Yeah, iko tu hivi. Watu kwa shule wanafanya kelele. Wewe pia unaingia, but you are Christian, you are in Christ. Huwezi kuwa example. Na wewe sisi wote tunafanya hivi. In the family, the power is in work. Inatumika. Lakini Christ in the book of Ephesians 1:20-23 amefanya nini? He set above powers, rulers, and gave the church the authority.
Yes.
Who is his body? All the things is under of him. If you want to live a future life, just be in Christ.
Amen.
Sit in Him.
Amen.
Understand who you are. Understand the purpose of Christ in you.
Yes.
Kama watu wanachukiaka watu, wewe si lazima uchukie.
Yes.
Kama watu wanauaka watu, wewe si lazima uue.
Yes.
Kama watu wanafanya kama baba, si lazima wewe uko ndani ya Kristo. The Bible says we have the mind of Christ.
Amen.
Ina control familia. Hakuna upendo, hakuna umoja, hakuna nini. Watu wanaona ni kawaida, familia yetu inakuwa kawaida. Hakuna mambo ya kawaida. Our example, au mfano yetu ni Christ. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 3, against the prince of this world. Against the prince of this world, the darkness. Against the prince of this world, of darkness. Ama unaweza andika cosmokotos. Cosmotokos inamaanisha cosmos, everything ambayo inakuwa cosmos. I will understand that the cosmos ni vitu ambayo iko katika ulimwengu, katika universe. So the is the place ambayo inatumika in the life of people. Ina influence the life of people binafsi, ina influence maisha ya watu katika hali. Let us read in the book of 2 Corinthians 4 verse 3, kisha tutamalizia hapo, nitaendelea zingine on Sunday. 2 Corinthians 4 verse 3. 2 Corinthians 4 verse 3. The Bible says, and even if our gospel is veiled to those who are perished, the God, soma vizuri, the God of this age has blinded the mind of a believer so that they cannot see the light of the gospel that display the glory of Christ, who is the image of God. You understand? Ina operate in the life of man. Inafunga watu akili. Unaweza pia Isaiah 25 verse 7. Inafunga akili ya watu. The Bible says if our gospel imekuwa blind, imekuwa imefunikwa kwa ajili ya watu wa dunia ambayo the God of this world akamwambia Yesu, if you want me to give you this help, I'll give you because I'm the owner. Yes, he's the owner. Kama utakuja katika ibada hujasikia injili, ujue akili yako imetawaliwa. Wakikwambia achana na dhambi hausikii, ujue umetawaliwa. Mind yako imekuwa blind, usione the glory. Christ in me, the hope of glory. Inamaanisha veil inaanguka. You understand who you are in Christ.
In Christ. Amen.
You are seated in Him, in the heavenly realms, far above those things. But if the whole you is mean, you are not seated with Christ. Wanakuambia everything. You read the word of God, you don't have understanding. The things of God hautaki. Mambo ya dunia ndio unapenda. Ukisikia wakikuwekea baba wa mbinguni, inanifanya kelele pia manyimbo zao hii. Mimi sitaki ili hata niende au huko. Lakini wakikuimba, wakikuwekea hiyo nyimbo najua hiyo. Panda juu, panda juu, sijui nini. Ina wapo ndio nasikia hii nyimbo inakuwa katamu sana. Your mind is blinded. Umefinikwa, wamesha kutawala. Usione the glory ambayo iko ndani ya Kristo. Usione the glory who is in Christ. Usione the glory ambayo Christ ametupatia ndani yake. Mambo za Mungu ni vile mambo yenu yanakupoteza muda. Hiyo ni ya kupoteza muda. Kwa hiyo kanisa mnaongeaka nini kwanza? Your mind is blinded. Imefungwa. Hakuna tena uzima. Hakuna uhai. Hakuna uzima ndani yako. The Bible tells us in the Ephesians 3 verse 10, is hidden was the now to the church, the manifold wisdom of God to be made known to the ruler and the authority in the heavenly realms according to his eternal purpose that accomplished in Christ Jesus our Lord. In him and through faith in him. In him, our maula mapower authority what understand. We are made perfect in Christ Jesus. By you. By you. Not by anybody. That is the mystery ambayo ilikuwa imefichwa. Ili upate kuunderstand kumbe nilikuwa nimefichwa. In the book of Isaiah 25 inatuambia nini? Kwa hiyo mlima nitaharibu blanketi hiyo ilikuwa imefunika watu wapate kuona, wapate kujua, wapate kuunderstand. Biblia inasema wako na macho wanaona lakini hawaoni, watu na masikio lakini hawasikii. Kwa sababu ya nini? Mfalme ya hii dunia amefunga macho yao. Our fight is not against flesh and blood, but the powers, authority. But us, we are in Christ. He says, sit In the right hand, my right hand, until I put your enemy under your foot. Under you. Who is that person? Is Christ, the representative of a man. Anakurepresent wewe. Jinsi ambayo Kristo umekaa hapo, Kristo Mungu anakuona wewe ndani ya Kristo.
Amen.
And because anakuona wewe, kila kitu ambayo iko under the feet of Christ is under you.
Yes.
Now because it's under you, renew your mind. Iko chini yako. Tutaendelea kuona that authority ina imefunga akili ya watu. Watu wafanye mabaya, watu wauane, watu wachukiane. Ina operate in the life of people. Inakuja inapanda akili yako, inapanda maisha yako. But we are not sitting in darkness again. We are moved in Christ. So the life of Christ in us is meant that thing can never be our portion. Kama pale kwa portion yako, wewe chunguza maisha yako ya Kristo vizuri. Angalia maisha yako vizuri. Tutaenda kuona how the spirit of darkness ina manipulate the life of people, ina work in your life, the life of people, ina destroy the life of people, inafanya katika maisha ya watu. Kwa ajili ya leo tumefikia hapo. Acha Mungu abariki maisha yako.